Ndio huyo baby Tamara Blessing, ladies and gentlemen, akichimbuliwa kutoka kwa ile kaburi alikuwa amezikwa na Nick Macharia huko Majengo, maeneo ya Nyeri. Sasa ladies and gentlemen, mtoto anatolewa kwa shimo namna hiyo, ladies and gentlemen. Oh my God, huyu mwanaume ni munyama, alibaka mtoto the whole night na akamuua na akamuchimbia kwa nyumba yake. Alafu pia vile vile wakati familia ilikuwa inatafuta huyu mtoto, jamaa alikuwa miongoni mwa wenye walikuwa wanamtafuta. Ndio huyo mtoto amebebaniwa, anapelekwa police station. Ladies and gentlemen, wanaenda kuambia polisi waachilie huyo mtu apigwe na mawe hadi kufa, ahukumiwe kifo kama kifo ya Musa kwa Biblia. Ukiua by sword unauliwa by sword. Hii barabara, imagine huyu mwanaume alipita na huyo mtoto, imagine akiwa amemshika mkono. Kuna mwenye alimuona, mama wa kuuza chai alimuona na huyo mtoto. Pia kwa police station walipoangalia CCTV za barabara alionekana na huyo mtoto. Na huyu jamaa before alikuwa miongoni mwa watu wenye walikuwa wanatafuta huyu mtoto. Jamaa pia alikuwa na wasiwasi, alikuwa anatafuta mtoto ni kama mtoto wake. Na ili hali, ladies and gentlemen, huyu jamaa amelala usiku akibaka mtoto. Imagine alibaka mtoto usiku ya Saturday akamuua on Sunday, mtoto amekuja kupatikana on Monday. Ni uchungu sana, ni uchungu hata kwa mzazi, ladies and gentlemen. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen.
Majina yangu ni Susan Wanjiru Kuria, mkaji hapa Nyeri. Mtoto wangu ndiye alipotea, Tamara Blessing, on Saturday jioni around 5 to 6 hapo. Na I would really, really, really kuuliza serikali wachukuliwe mtu alifanya hiyo mambo hatua. Juu hata asubuhi yenyewe tulipatana naye na akaniuliza kama nimepata mtoto, akijuaga yeye bado yeye ndiye ako na mtoto wangu. Serikali mnisaidie kwa hii kesi. Hivyo tu ndivyo tunaweza omba. Mtoto wangu alikuwa anacheza, she always plays around this area, hii area ya soko. Masaa around 5 to 6 hapo, juu kuna mabeshte wangu walikuwa hapo, hapo ndipo tu alianza kumkosa, lakini nikaenda police station nikaonekana by 6 alikuwa anaonekana akicheza na paka ya polisi fulani hapo, walikuwa na katoto kingine, but after that sijui kwenye iliendelea, but nilikosa tu mtoto wangu mysteriously, na ni mtoto anajitoaga shule anajileta tao daily, ni mtoto amelelewa huku. Nataka mwenye alichukua mtoto wangu achukulie hatua na serikali.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, hii ni simulizi ya kifo cha mtoto Blessing Tamara, mtoto ambaye aliweza kubakwa na kuuliwa na kuzikwa chini ya kitanda na mwanamume kwa jina Nick Macharia. Unaona, katika maeneo ya Nyeri County. Unaona, sijui kama mnanipata. Huyu mwanaume, ladies and gentlemen, alitekia huyu mtoto advantage kwa sababu huyo mwanaume uanga anafanya kazi pale kwa soko, kazi ya kubeba mizigo, na huyu mtoto alikuwa amemzoea, alikuwa anamjua, walikuwa wamezoeana. Unaona, kwa sababu huyu mtoto, kumbuka, alikuwa mwerevu kiwango, hawezi akafuatana na mtu mwenye hajui. Sasa kwa sababu alikuwa anaitanga huyo mbeba mizigo anko, kwa sababu wazazi wa huyu mtoto wamemlelea kwa soko. Unaona, mtashangaa ilikuwaje huyu mtoto akaandamana na huyo Mr. Nick Macharia. Nataka niwaelezee kidogo. Huyu mtoto mama yake, kumbuka, wakati alimzaa alikuwa kwa ndoa ambayo alikuwa ameoleka, akazalishwa huyo mtoto, ni kama hiyo ndoa haikuendanga vizuri. Sasa huyu mama ya huyu mtoto akatoka na huyo mtoto kwa hiyo ndoa, akaenda hadi kwao, akapelekea mama yake amsaidie kulea. Na mama ya huyo mtoto anaitwa Susan Wanjiru Kuria. Unaona, sasa huyu Susan Wanjiru Kuria alikujanga akaletea shosho ya huyo mtoto, huyo mtoto akiwa na umri wa miaka 2. Sasa wamekuwa wakilea huyo mtoto na mashida hapa na pale, kama kawaida mama wa soko, si unajua tu life venye inakuanga, haikuangi mzuri vile, unaona. Na huyu madam naye akawa ni mtu wa kubangaisha, uanga anafanya tukazi twake hapa na pale, akitokea mapema anakuja anajoin mama yake pale kwa soko, unaona. Wanasaidiana kuuza, unaona. Sasa inasemekana, ladies and gentlemen, on Saturday tarehe 24 Ilikuwa ni siku yenye watoto hawajaenda shule. Sasa huyu mtoto saa 10 alikuja kwa soko kuletea nyanya yake bags ambazo wanga anauzia hapo kando ya soko, wanga wanashuhia hapo hivyo, unaona. Sasa mtoto wakati alienda aka drop zile bags kawaida tu pale kwa soko, kuna kuanga pia na watoto wengine pale kwa soko. So mtoto wanga anazunguka, anaenda kwa kibanda ya fulani, anaenda kwa kibanda ya fulani, kama kawaida tu vile mtoto amekuwa. Kumbuka huyu mtoto amekuwa akifanya hivyo for the last 5 years, kwa sababu kumbuka huyu mtoto aliletwa akiwa na miaka 2. Sasa watu wa hiyo area wote wanamjua, hakuna mtu ajui huyo mtoto. Unacheki? Sasa mtoto kidogo akadisappear. Wakati mtoto alidisappear, mtoto anatafutwa nyumbani hajafika, wakaanza kutafuta huyo mtoto, wakatafuta huyo mtoto. Sasa jambo la kushangaza ni kwamba huyu Nick Macharia ambaye sasa ndio aliweza kumbaka na kumuua na kumzika, alikuwa miongoni wa wale wanaume wa soko wenye walikuwa wanasaidia familia ya huyo mtoto kumtafuta huyo mtoto. Yaani jamaa, yani hana hata aibu. Mtu ameua lakini hana hata dalili za kuwa, haogopi. Hata yeye anasaidiana na familia kutafuta. Usiku yote my friend, wamezunguka, wameenda huku na kule, wameenda huku na kule. Imagine wakitafuta mtoto, mtoto akakosekana, ladies and gentlemen, mtoto akakosekana. Sasa baada ya mtoto kukosekana, ladies and gentlemen, the following day, ladies and gentlemen, msako tu ikaendelea ikaendelea. Sasa familia kwa sababu walikuwa wameripoti kwa police station, kuna mama fulani mwenye huwa anauza chai hapo karibu aliambia mama ya mtoto, mtoto mgani nyinyi mnatafuta? Huyu mtoto si nilimuona wakiwa na Nick wakienda hivi, wakienda kwake. Hai, hapana. Wakaenda kwa police station wakapeana hiyo information. Police station nao wakaenda wakafungulia zile kamera za barabara zenye uwanga zimewekwa pale, kuangalia zile magari ambazo ni alifu na wale watu wenye wanapita pita hiyo area wahalifu, kwa sababu kumbuka huyu mtoto alikuwa anapenda kucheza cheza na kapaka fulani pale karibu na police station, unaona. Na kuna pia one of the askaris wenye walimuona huyo mtoto akicheza cheza pale, wanamjua huyu mtoto ambaye anaishi area ya police station, unaona. Sasa polisi wakati walienda kuview cameras waone hiyo masaa mtoto alienda wapi, kama labda huenda ikawa alipitia pale, walishtuka baada ya kuona mtoto alikuwa ameshikwa mkono na Macharia wakienda na yeye kwake. Sasa my friend, wacha polisi sasa waende hadi kwa Macharia, waende wapige tero kwa nyumba yake wakiwa wameweka pingu, unaona? Kwa sababu inasemekana polisi walienda hadi kwa soko wakachukua Mr. Macharia wakaenda naye hadi kwake kupiga nyumba yake tero. Ulionekana na mtoto. Ni kwa nini wakati ulikuwa unasaidiana na wanavijiji kusachi mtoto, mbona hauku mention mahali ati ulikuwa na huyo mtoto? Unaona? So jamaa kuingizwa kwa nyumba kupiga tero chini ya kitanda, wanapata mchanga mbichi, mchanga mbichi. Wanamuuliza hii mchanga mbichi inafanya nini rungu ya ulere? Unaona? Jamaa pale anasema hapana, oh sijui ni nini, hai make sense. Na kumbuka nyumba yenye anaishi ni nyumba ya mbao, ni kama jamaa alikuwa ametengeneza kakibanda pale hivyo maeneo ya majengo, aishingi ndani, alafu ndani amepigilia makoto ndio ile baridi isiingie ndani, unaona. So ni jamaa ambaye alikuwa ni mtu wa mizigo, wa kubeba mizigo, ni jamaa alikuwa amejiwachilia, ni jamaa hata kuoga ni shida, ladies and gentlemen, jamaa hata kuoga ni shida. Sasa hapo ndio mahali sasa polisi na wazazi wakapiga nduru, wakaitana my friend, wakaitana, wakaita wanavijiji. Kumbuka huyu mtoto guys, nyanya yake kulingana na vile anaelezea, nyanya yake anaelezea vizuri. Huyu nyanya yake anaitwa Helen Kuria, anaitwa Helen Kuria. Na huyu mama, wacha nikuambie, ameshtuka sana. Ameshtuka sana kuona mtu anaweza mubakia mtoto.
Unaona? So wakati watu walienda hadi pale guys, wacha nikuambie, wakabomoa kale kanyumba. Baada ya kubomoa kale kanyumba, ladies and gentlemen, wakataka kujua hiyo mchanga ni nini iko hapo. My friend, ladies and gentlemen, watu walishtuka baada ya kuchimba kuchimba kuchimba, walipatana na mtoto my friend. Mtoto amezikwa, na huyo mtoto, ladies and gentlemen, alikuwa amebakwa, alikuwa amebakwa. Yani sehemu zake my friend, ukiziangalia ladies and gentlemen, zimetumiwa vibaya. Huyo mtu alikuwa anapenetrate mtoto, yani design nyingine mpaka yani unashindwa kabisa kabisa. Na I think huyo mtoto aliuliwa kwa sababu ya vile alifanyiwa, unaona. So juu jamaa alijua mtoto ataenda kuripoti na jamaa atajulikana. So baada ya kumwaga mara mingi aliamua kuua huyo mtoto, kwa sababu huyu mwanaume sijui shida yake ilikuwa ni gani. Guys, wacha nikuambie, hakuna town yenye ainanga umalaya. Huyu mwanaume angeenda hata mahali wanawake wanajiuza. Town zote zinakuanga na wanawake wa kujiuza. Short my friend ni shilingi 200. Unaenda pale my friend, unapewa style yenye unataka, hata ukitaka kunyonywa, ladies and gentlemen, unanyonywa mpaka unamwaga. Mbona wewe ukuwe na desire kwa watoto wadogo? Mtoto wa miaka 7 ni uzuri gani ako nao? Ni uzuri gani ako nao? Yes, hatukatai mama ya huyu mtoto ni mrembo, na pia ile mbegu alikuwa ameproduce ni supu. Unaona? Yani guys, nakwambia nimeweza kuona huyo mama ya huyo mtoto my friend akilia. Yani huyo mama ni mrembo bana, ni mrembo. Ai, ni mrembo. So you can imagine ile mbegu yenye alikuwa ameproduce huyo mtoto, nadhani anakaaje? Mtoto ni msupu. Mtoto my friend alikuwa hata anashukwangwa. Mtoto alikuwa hata anashukwangwa. Ni mtoto alikuwa amewekwa maisha mazuri. Huyo mwanamke alikuwa ameinvest kwa huyo mtoto wake. Unaona? Akipataka kanguo kazuri huko nje alikuwa ananunulia, ananunua analetea mtoto wake. Unaona? Mtoto wake kanywele kakinini anakuja na, yani alikuwa na mspoil spoil tu, yani alikuwa na mspoil spoil, unaona? Sababu yeye aliona mambo ya ndoa kuliko auliwe kwa mandoa. Wanaume siku hizi wamekuwa wanyama. Yeye akaamua kurudi kwao kwa sababu hakufukuzwa. Na ni kweli ukiangalia mtoto wake alikuwa anasoma shule nzuri, mtoto wake alikuwa anafanya vizuri kwa miaka hiyo yote my friend, huyu mwanamke amestand na mtoto wake na walikuwa tu sawa. Alafu all of a sudden mtu anakuja anakuulia mtoto wako, mtoto mwenye na ambaye my friend ulikuwa unadhani ya kwamba atasoma, atamaliza shule, atakuja kukusaidia kwa maisha. Unaona? Malafu mtu anakuja tu anamuondoa uhai. Guys, nakuambia watoto wenyu sasa hivi mnafahamu kuwe very careful na watoto, unaona? Usionange tu mtu kwa soko my friend, mtu akiwa kwa soko haujui huyo mtu ni mtu aina gani. Na huyu Nick Macharia, wacha nikuambie, alikuwa mbeba mizigo. Huyu ni mtu pia hata alikuwa anaitwangwa kwa masiasa, anaenda anashikana na wengine wanaenda wana kampeni, yani ni watu wa soko, ni wale maveterani wa soko, unaona? Ni mtu mwenye hata haunge msuspect, unaona? Yani hata ile kitu iliudhi wakazi wa huko hivyo, walishtuka baada ya kuona yeye ndiye amemuua, wakijua vizuri my friend, wamekuwa wakitafuta huyo mtoto wakiwa pamoja. Kwa hivyo my friend, adui wako ni ule mnakula naye kwa sahani moja. Adui wako ni mtu mwenye mnakula naye kwa sahani moja. Na unasikia mpaka hata nyanya anasema wakati mtoto alikuwa anapotea, hata alikuwa amekuja pia pale pia wakapiga piga na yeye story, wakapiga piga na yeye story, akimuencouraging, akimwambianga usijali, mtoto atapatikana, mtoto hawezi kuwa hata ameenda mbali. Unaona, labda tu mtoto labda ameenda kwa mtu mwenye anakujua na akaamua kulala huko, wacha tungoje mtoto anakuja. Na kwa sababu ni weekend, ladies and gentlemen, oh my God, oh my God. Sasa after 2 days my friend, ladies and gentlemen, ndio mtoto anapatikana, ndio mtoto anapatikana akiwa amezikwa. Sasa inamaanisha usiku mzima huyu mwanaume alifanya huyo mtoto bibi the whole night, the whole night, na akamuzika asubuhi. So you can imagine hizo siku zote mtoto amepotea Saturday, Sunday hajaonekana, Monday pia ndio hiyo vile vile, mtoto anakuja kupatikana on Monday. Hata kama ni wewe guys, utasikia namna gani? Mtoto anakuja kuchimbuliwa on Monday.
Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Mimi kama Jackson, my friend, nimesikia vibaya sana. Nimesikia nikiwa na uchungu sana kwa wale wanawake ambao mnazaa watoto. Tafadhali wasichana, na musiwa expose sana kwa watu, msiwe mna trust sana watu. Unaona, mtoto anazunguka huku anaenda huku na kule. Ni wasichana wengi sana nimeona wamebakwa wakiwa wadogo na wanaishi na hiyo trauma. Kwa sababu ya nini? Wanaogopa kuambia wazazi wao, kwa sababu wazazi wao, my friend, ataanzaje mtoto ataanzaje kukuambia? Juu ukiangalia hata wale wenye wanatoanga testimony ati walibakwa wakiwa sijui na umri wa miaka 7, miaka 8, miaka 10, miaka 12, miaka 13 onwards. Hao watoto ukiangalia wakielezea, yani mtu anashindwangwa ataeleza aje mzazi vitu kama hizo. Wengine wanabakwa mpaka na relative. Ndio maana unakuta hata umeleta mtu kwa nyumba yako, mtu wa familia, mwanaume, ukidhani ya kwamba atatekia watoto wako care kama vile baba yao, yeye na yeye anafika pale kwa nyumba anapata msichana, my friend, kameanza kutoa tumakalio, yeye anaona amepata bibi. So si kila binadamu ama mwanaume mnaona huku nje amevalia longi akili iko timamu. Kuna wanaume wengine, wacha nikuambie, hao walipokuwa watu wazima ama walipojielewa kwa hii dunia, wanajuanga mwanaume anazaliwa akiwa kama hunter. Unaona, vita zetu sisi wanaume ati ni kupigana na wanawake. Wewe ukipata mwanamke ni unakula unaondokea, unakula unaondokea. Hao wanaume wamelala na wanawake wengi sana. Unakuta mwanaume ako kwa umri wa miaka 25, miaka 30, amelala na wanaume kama 1000. Amezalisha wasichana wengi sana mimba na wezi waoa, ameruka hizo mimba. Unaona, hakuna hata siku ameshawahi kukaa chini akaamua kusettle na mmoja. Yeye anajua mwanamke ni kitu ya kutumia. Unacheki mtu, hata wengine wanakuja hata usiku kwa manyumba za watu wanabomoa, wanabaka mtu, wanambaka na wanaenda. Lakini unakuta huyo msichana labda ako na akili ingine sio ya kawaida. Unajua si kila mtu anaweza toka tu mbio aende aseme amebakwa. Ile aibu, mtu anaangalia naona watu watanibeba aje. Sasa mtu anaamua kutu kujinyamazia na mashida zake. Wengi wameambukizwa ugonjwa kwa mazingira kama hayo. Kwa hivyo wakati polisi walishika huyu Nick Macharia wakaenda na yeye, wakaazi wa Nyeri guys walilala usiku wote wakiandamana, usiku wote walilala wakiandamana. Monday, my friend, kuja kuwa siku mzuri kabisa huko Nyeri. Wameandamana the whole night wakiambia polisi baada ya kuona evidence kabisa, na wamewaletea mpaka mwili juu wakati walifukua hiyo mwili walipeleka hadi police station. Sasa walikuwa wanaambia polisi, mumeona mtoto mumeona kwa kamera the same clothes zenye mtoto alikuwa nazo ndizo hizo. Jamaa alienda kabaka mtoto na akaua. Evidence ndio hii. Na nyinyi mnamshika mumpeleke wapi? Toeni huyo mtu nje, tumuue, tumpige na mawe mpaka kufa, kwa sababu ukiua hata wewe utaua. Sasa walikuwa wanataka watumie ile law ya Musa kwa Biblia kumuua nayo, unaona? Yaani ukiua na sword lazima uuliwe na sword. If you kill by sword you will die by the sword. Unaona? Sasa walikuwa wanataka hukumu ambayo ni kali sana, hukumu kama hiyo. Unaona? Jambo ambalo polisi, my friend, walinda salama waliweza kukataa kabisa. Unaona? Sasa ukiangalia headquarter police station ya huko sub county ya Nyeri iliweza kukuwa na shida mingi sana. Hata walikuwa wanataka kuchoma hiyo police station watoe huyo mtu ndani. Walijaribu, lakini polisi walikuwa wengi. Polisi waliandamana, walipiga watu na tear gas pale, watu wakasambaratishwa, watu wawaamini. Mtoto mdogo. Guys, hebu imagine ni watu wangapi huku nje wenye wanafanyia watoto namna hii. Watu wanashindwa. Polisi, mungejifanya tu hata labda mumelemewa, muache tu wachukue huyo mtu waende waue, kwa sababu guys, evidence iko. Si ati mtoto alipatikana kwa kichaka ati na hakuna evidence ya kuonyeshana ni huyo jamaa alikuwa naye. Hapana, wametoa mtoto kwa nyumba ya mshukiwa akiwa chini ya kitanda amezikwa huko. So huyu mtu alikuwa very sure kabisa kabisa ya kwamba hakuna vile ambavyo watu wangesuspect ya kwamba mtoto anaweza kuwa kwa hiyo nyumba, na kama wangekuja kupiga tero kwa hiyo nyumba Alikuwa na expect labda itakuwa baada ya muda fulani, labda alishawahi ona movie yenye inaonyesha nini, unajua kuna hizi a thousand way to kuua mtu, unaona. Sasa unakuta mtu labda alionanga hiyo movie, sasa alilearn kitu pale. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Shilingi tu 200 my friend, huyu mwanaume alikosa ya kwenda kulala na malaya, akaamua kuua mtoto wenyewe. Ni uchungu sana. Mimi hii kitu yanifurahisha, na kwa mama ya huyo mtoto Blessing Tamara, mahali popote penye huko, kama unanisikiliza tafadhali na kuombea mazuri sana, utapata tena mwanaume mwingine mzuri, mwanaume mwenye pia atakuzalisha tena mtoto mwingine vizuri. Unaona? Naelewa kuuliwa mtoto ni vibaya. Ukiangalia mtoto kama Jeff Mwathi, Jeff Mwathi, ladies and gentlemen, yule mtoto mwenye aliinvite wangwa na DJ Fatso huko maeneo ya Roysambu guys, akiwa na wasichana marafiki zake, wakaenda wakakutana, wakaenda kwa baa wakakunywa, wakabebana wote hadi kwa DJ Fatso. Imagine Jeff Mwathi aliuliwa na wale wasichana wenye ni marafiki zake. Mmoja pale, kuna msichana mmoja pale mwenye alikuwa wanafanya kazi ya kuuza viatu pale Roysambu kwa duka ya kuuza viatu boutique. Yeye ndio aliambia Jeff tuende, wakaenda wote wakaleweshwa, wakakuja kwa nyumba, huyo msichana akaenda. Tangu Jeff Mwathi arushwe kutoka juu ya gorofa akakufa, ladies and gentlemen. Huyo msichana alikuwa Mkamba, alitajirikanga, alipandishwa ndege, alienda Dubai. Hadi wa leo hata huyo msichana hajawahi chukuliwa, aletwe, ahojiwe, aulizwe ni nini kili happen. Na wao ndio walikuwa kwa scene wakati scene ilikuwa inafanyika, walionekana mpaka kwa video. Lakini hiyo kesi ilidisappear namna hiyo kwa sababu DJ Fatso ametoka kwa familia ya kitajiri. The reason why nimeleta hii story ni kwamba baada ya mama Jeff kupoteza mtoto wake kwa jina Jeff, Mungu amemtunuku mtoto mwingine. Sasa hivi amezalishwa mtoto sijui na mzungu ama na Mwarabu, mtoto muhandisa, mtoto mrembo, mtoto mzuri. Tuliona amekuja naye kwa mtandao akiambia watu gethukene gethudoku, eh? Yaani wacha nikuambie yale maisha yako yenye yalikuliwa na nzige, Mungu ameyarejesha in a way, in a different way. Sasa you can imagine amekuja na katoto ka mzungu, katoto kasupu, katoto kenye amezalishwa na mtu kutoka Qatar. Just imagine. So hata wewe mama ya Blessing Tamara, hata wewe pia utapata tu mtoto mwingine, lakini wacha hii maneno ingine yote tuachie Mwenyezi Mungu. I hope polisi watadili na huyo mtu vizuri na utapata justice. So thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section. Uniambie maoni yako ni gani kuhusiana na hiki kisanga cha mauaji wa mtoto wa miaka 7 kwa jina Blessing Tamara. Au vipi guys? Let us meet on the next video guys. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.